Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, kwanza na kuamkieni kwa kiamkio cha Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ilikuwa mihadhara yetu iendelee na ilikuwa tayari nimekupangieni mihadhara mingine ya kuzingatia baadhi ya aya nyingine ambazo tungepata darasa pengine kama za siku 6 hivi, lakini tena mambo yamekuwa mengi, kwa hivyo haikuwezekana kufanya hivyo. Kwa hivyo natarajia insha Allah tabaraka taala katika durusu zetu za mwezi wa Ramadhani hii itakuwa ni darasa ya mwisho. Darasa hii ya mwisho nimeona tukumbushane kitu ambacho kwamba tunapaswa kukumbushana kila mwaka mara mbili, kwa sababu nafsi ya binadamu imeumbwa na kusahau. Kwa hivyo tunakumbushana, ikiwa nafasi itakuwepo, labda itakuwa darasa nyingine moja ya mwisho kuhusu masala ya Eid nikipata nafasi. Ikiwa sikupata nafasi, itakuwa hii ndio darasa ya mwisho katika mwezi huu. Katika darasa yetu hii ya mwisho tunakumbushana katika lile jambo letu ambalo kwamba limekuwa na mizozo na mivutano, suala la muandamo wa mwezi wa Ramadhani na muandamo wa mwezi wa mfungo mosi, taban na mfungo tatu, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia masala ya mwezi wa mfungo mosi. Kama mnavyojua kwamba masala haya ni masala ambayo kwamba yamekuwa na mvutano baina ya Waislamu. Kwa kwetu Afrika Mashariki jambo hili limeingia si miaka mingi sana, ambapo kwamba zamani ilikuwa kuna kauli moja tu ndio inafanywa kazi kwamba mwezi tuuone katika maeneo yetu yale yale ya Afrika Mashariki ndiyo tunauzingatia, na mwezi wa mbali hatuzingatii, ai muandamo wa mbali yani. Lakini leo kumekuwa na fikra nyingine, na wako Waislamu ambao wanaifanyia kazi kwamba muandamo mmoja unatosha kuthibitisha wajibu wa kufunga na kufungua kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi tunaona kwamba hii si rai sahihi, na tunapenda kukumbusha kila baada ya muda. Kama mnavyojua kwa masala hii, mimi kwa upande wangu nimezungumza kwa urefu katika clips zipo katika YouTube na hali kadhalika nimezungumzia katika kitabu, lakini kwa leo nafanya mukhtasari mfupi tu. Tunasema kwamba kauli sahihi ni kwamba kila watu na muandamo wao, kila qaum na muandamo wao. Na waliosema kwamba mwezi mmoja au muandamo mmoja unatosha kwa ulimwengu, kama mnavyojua, hawakuja na hadithi ya Mtume, hawakuja na kauli ya masahaba wala matendo ya masahaba, hawakuja na aya ya Qur'ani, hawakuja na makubaliano ya umma, hawakuja na chochote katika ambacho kwamba kinaweza kuthibitisha jambo lao hilo. Hadithi ambayo kwamba amechukua kama mnavyojua ni hadithi ya kusema sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda 30 yawman, kwamba fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona, ikiwa mawingu yatakuzibeni au chochote kile kitakuzibeni, ikawa mwezi hamkuona, basi kamilisheni idadi ya siku 30. Hoja yao katika hadithi hii kama mnavyojua ni kwamba hadithi hii ni am, ni ya ujumla jamala, inawahutubu wa ulimwengu wote, Waislamu wote, pasi na kumbagua yote katika Waislamu. Kwa maana hiyo, mwezi ukionekana sehemu moja inakuwa ndio umeonekana sehemu zote. Tunasema kwamba kama tulivyoelezea huko nyuma, kauli hii au tafsiri hii ina makosa mengi, kwa sababu kwanza ujumla jamala al-umum au general sense ambayo kwamba imo katika hadithi hii haihusiani na kufunga kwa Waislamu wote wakati mmoja. Kwa lugha nyingine ni kwamba ujumla huu si ujumla wenye kukusanya Miji yote wa ulimwengu. Ujumla uliomo huu umuhimu katika hadithi hii ni ujumla kwamba Waislamu wote lazima wafunge kwa kuona, wasifunge kwa sababu ya kufanya hesabu ya falaki wala chinginecho. Yani tunachoamrishwa katika hadithi hii ni kwamba kufunga ni kwa kuona. Je, kuona huko ni kwamba ukionekana pahala pamoja tu ushatosha au lazima kila watu waone mwezi wao? Hilo katika hadithi hii halimo. Hilo katika hadithi hii halimo. Kilichomo katika hadithi hii ni kwamba watu wafunge kwa kuona mwezi, wasifunge kwa hesabu, kufanya hesabu wala jingine lolote lile. Hiyo ndio maana ambayo kwamba inapatikana katika hadithi hii. Kama nilivyokuambia, sitaki kueleza sana katika masala haya. Lakini jambo jingine ni kwamba hadithi hii kufahamika kwake ni lazima ifungamanishwe na hadithi nyingine, na ndio ambayo kwamba hoja ya wale wenye kusema kwamba muandamo wa sehemu moja hautoshi kuchukuliwa kwa ulimwengu mzima. Lakini kabla ya hapo utakumbuka kwamba, na mnajua nyote kwamba katika zama za zamani kuna swali la muhimu la kujiuliza ili ukafikia natija sahihi. Masahaba walitawanyika miji mingi, walikuwa kwa Madina, walikuwa kwa Maka, walikuwa kwa Iraq, walikuwa kwa Misr, walikuwa kwa Yemen, walikuwa kwa sehemu tofauti za Kiarabu na nyinginezo. Tujiulize kwamba je, hawa masahaba wakifunga vipi? Wakifunga kwa mwandamo mmoja au wakifunga kwa miandamo mbalimbali? Bila shaka yote, jawabu ya wote wenye kukubali hivi na wenye kukubali hivi ni kwamba masahaba hawa wakifunga mifungo mbalimbali kwa namna mbalimbali, kwa sababu ilikuwa hakuna njia ya kupata habari. Na labda hapa ndipo ambapo kwamba wanaweza kushika wao, wakatoa sababu wakasema la, ni kwa sababu wakati huo ilikuwa hakuna njia za habari kufika. Lakini suala la msingi baada ya hapo tunakubaliana ni kweli ilikuwa hakuna habari wakati huo, hakuna njia za kupata habari papo kwa papo, kuna simu, hakuna TV, kuna chochote. Swali ni kwamba je, baada ya kupata habari mwisho wa mwezi, ile siku waliilipa? Kuna riwaya hiyo? Na kusudia kusema hivi, sahaba yuko Madina na mwingine yuko Maka. Sahaba ya Maka akafuata muandamo wake Maka aliouona, na sahaba yuko Madina halikadhalika akafuata muandamo Madina alivyouona. Ina maana huenda ikawa umeona siku moja na huenda ikawa miandamo tofauti, na kuna nchi tabani zinakuwa tofauti kama hivyo Madina na Sham na kwingineko. Sasa swali ni kwamba je, pale baada ya kupata habari mwisho wa mwezi, pengine hawa wamefunga 30, 29, hawa wamefunga 30, ile siku moja walikuwa wakilipa? Kuna riwaya hiyo? Ikiwa kuna riwaya hiyo, basi itakuwa ni kweli kauli yao hawa kwamba tunatakiwa tufate muandamo mmoja katika dunia. Lakini riwaya hiyo hakuna, bali riwaya iko kinyume chake kama tutakavyokusomeeni kwamba ilikuwa hawalipi siku ile iliyokuwa ambayo kwamba imefungwa mji mwingine. Jambo hili linaonyesha kwamba wao walikuwa hawachukui muandamo wa mbali. Ama wale wenye kusema kwamba tufunge kwa muandamo, kwa miandamo mbalimbali, kwamba kila kaumu na muandamo wake, wao wametegemea hadithi maarufu ambayo tunajua sote, hadithi ya Kurayb, ambapo kwamba Kurayb huyu alikuwa ni mtumishi wa Ibn Abbas. Mama yake Ibn Abbas akamtuma kwenda Sham kwa Muawiya, na hadithi kaipokea Muslim na wengineo. Inasema kwamba Kurayb anasema kwamba ba'athatni Ummu al-Fadl bint al-Harith radiyallahu anha ila Muawiyata bisham, kwamba Ummu al-Fadl bint Harith mama yake Ibn Abbas alinituma kwenda kwa Muawiya huko Sham. Qala, anasema faqadimtu ash-Sham faqadaitu hajataha wastuhilla alayya Ramadhan wa ana bisham, nikaenda kule Sham nikamkidhia haja yake na mwezi ukaniandamia wa Ramadhani na mimi niko Sham. Faraaitu alhilala lailata aljum'ah, nikauona mwezi usiku wa Ijumaa, yani Alhamis kwa Ijumaa. Thumma qadimtu almadina fi akhir ash-shahr fasalani Ibn Abbas radiyallahu anhuma thumma dhakara alhilal faqal mata ra'aytum alhilal. Ibn Abbas, nikarudi Madina, Ibn Abbas akaniuliza maswali, kisha akaingia masala ya mwezi, akaniambia je, nyinyi mwezi mliuona lini huko Sham? Faqultu, nikasema ra'aynahu laylatul jum'ah, tumeuona usiku wa Ijumaa.
Faqala anta ra'aita, akaniuliza je, wewe umeuona? Faqult na'am, nikamwambia ndio. Waraahu nnasu wasamu wasama Muawiya, na watu wakauona na wakafunga, na Muawiya pia akafunga. Faqala Ibn Abbas akajibu, lakinna raainahu lailata sabt, lakini sisi hapa Madina hapa tumeuona usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa kuamkia Jumamosi. Wale watu wa Sham waliuona Alhamisi kuamkia Ijumaa, watu wa Madina wameuona Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa hivyo akamjibu nini? Akamwambia fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narah. Kwa hivyo hatuachi kuendelea kufunga, yani tutaendelea kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuuone. Faqultu, akasema, nikasema mimi, yani huyo Quraib anasema, awala taktafi bi ru'yati Muawiya siyami, wewe hutosheki kwamba Muawiya kauona mwezi na kafunga, hutosheki? Faqala la, akasema hapana, sitosheki. Yani hakadha amarana rasulu sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya mimi ndio mtume aliotuamrisha. Kwa hivyo hadithi hii niko wazi, sijui kwa nini watu wakawa wanapenda kujitia mazonge. Ni hadithi ambayo kwamba kwanza hukumu yake ni hukumu rafi, kwamba hii ni hadithi ya mtume, kwa sababu Ibn Abbas kasema kwamba hivi nilivyofanya tumeamrishwa na mtume, na wamekubaliana na vyuoni wa ilmu ya hadithi kwamba sahaba akisema hivyo inakuwa hiyo ni hadithi ya mtume. Yani sahaba anaposema kwamba amarana rasulullah bikadha au nahana an kadha, mtume katuamrisha kitu fulani au katukataza kitu fulani, basi hiyo ni hadithi ya mtume. Mfahamiana, wala halazimii kwamba aitaje andiko lenyewe, nasi yenyewe, tamshi lenyewe alilotamka mtume. Inatosha tu sahaba kusema kwamba mtume katukataza kadhaa au katuamrisha kadhaa. Kwa hivyo yule kwanza aliyosema kwamba hichi ni kisa, imetokea na uchache wake maarifa, kutokujua misingi ya maulama aliyoiweka tafsiri ya tafsiri na usuli hadithi. Hichi sio kisa, hii ni hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mustalah hadithi ilivyo. Na umeona kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu amekataa kuchukua mwezi wa Sham ambao kwamba umeonekana Sham, kwa sababu lau ulionekana lau aliukubali mwezi ule, basi asingelikuwa na haja ya kusema kwamba hatuachi kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuone mwezi, bali ingemlazimu kwamba afunge tu siku 29 zisizidi, asizidishe siku 29 pale Madina, na badala ya hapo lazima wale. Halafu tena ikiwathibitikia kwamba kule Sham Muawiya alikuwa Muawiya kwamba kule walifunga siku 30, basi hapa sasa Madina ingewajibu walipe siku moja. Ama kuendelea kufunga siku 30 na huku mwezi ushaonekana Sham, hii ina maana kwamba 30 ya Madina ni 31 ya Sham, ndio maana yake, na hakuna mwezi wa siku 31. Ina maana kwamba Ibn Abbas wangefunga siku ya sikukuu, ndio maana yake, na hilo ni haramu, halijuzu. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Ibn Abbas alikataa mwezi huu na akasema kwamba hivi ndivyo mtume alituamrisha, na akasema kwamba hivi ndivyo mtume alivyotuamrisha. Kwa hivyo ikafahamika kutokana na hadithi hii kwamba mwezi wa mbali hautendewi kazi mbali, mwezi wa mbali hautendewi kazi mbali. Na hapa kuna masala nyingine ambayo kwa muhimu, kwa sababu katika, kama mnavyojua kwamba katika ilmu ya sharia wanasema kwamba al-ahkamu shar'iyya mu'allala, hukumu za kisheria zinakuwa na sababu zake. Kwa hivyo wanavyuoni hapa wametafuta al-illa, sababu ni kwa nini ikawa mwezi wa mbali wa Sham hakufanyiwa kazi huku mbali Madina, nini sababu yake? Wamefanya hivyo kutafuta sababu hiyo, ili sababu hiyo mahala pengine ikipatikana, basi iwe hukumu ni hii hii kwamba mwezi wa kule huku haufanyi kazi. Kwa hivyo baada ya kupekua maulama na kufikiri, wameona kwamba hapa asbab au al-ilal murakkaba, ni ila ambazo kwamba mbili pamoja.
Ni double. Kwanza kwa sababu, kwanza turudi, ni kwa sababu gani ikawa Ibn Abbas hakuweza kufuata mwezi alikataa kufuata mwezi wa Madina? Kwa hivyo sababu ama iwe ni kwa sababu kule Madina, samahani, hakufuata mwezi wa Sham. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo inakuja katika kichwa ni kwamba hakufuata mwezi wa Sham kwa sababu kule ni Sham. Hii haikubaliki katika ilmu ya usuli, kwa sababu kwanza ingemaanisha vipi kwamba hakufuata Sham kwa sababu kule ni Sham? Ina maana lau habari ilikuja kutoka Misri au kutoka Pemba au Unguja angekubali, which is wrong. Na hii kama anavyosema ni kutoa sababu kwa kitu ambacho kwamba si wasfu, si sifa. Yani sababu inakuwa inatokana na sifa au jina ambalo kwamba ndani yake lina maana ya sifa, na hii si sifa, ni jina. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni sababu, na sababu hii inakuwa ni sababu qasir. Yani sababu qasir haiwezi kuvuka mahala pake pale pale, sababu inakuwa ni mji ule tu, mji mwingine haingii. Kwa hivyo hii haikubaliki. Kwa hivyo sababu inayopatikana hapa ambayo kwamba ni sifa ni kwa sababu mbili. Kwanza, kule ni mbali, kwa hivyo ikafahamika kwamba mji mwezi wa mwandamo wa mbali haufanyi kazi mbali au hautendewi kazi mbali. Sababu ya pili ni kwa sababu ya ikhtilafu al-matali vile vile. Kwa hivyo ikafahamika kwamba ikiwa kuna ikhtilafu al-matali, ikhtilafu al-matali maana yake ni kutofautika kwa miandamo, kwa machomozo ya mwezi. Yani mwezi unapochomoza usiku, je, katika nchi moja na nchi ya pili unachomoza time moja? Ikiwa unachomoza nchi moja inakuwa ni ittifaqu al-matali. Ikiwa unachomoza time mbalimbali inakuwa kuna ikhtilafu al-matali, yani machomozo ya mwezi yametofautiana. Kwa hivyo machomozo ya mwezi ya Sham na machomozo ya mwezi ya Madina yako tofauti. Kwa hivyo hizi ni sababu mbili, kwanza ni mbali, pili machomozo ni tofauti. Kwa maana hiyo basi wametoa wanavyuoni wenye elimu zao natija kwamba ili miji iungane, yani mwezi mwandamo wa sehemu moja uzingatiwe sehemu ya pili, zipatikane sababu mbili hizi. Sababu ya kwanza iwe ni karibu, miji ya karibu, na sababu ya pili iwe yale matali yake machomozo ya mwezi ni mamoja. Ikiwa miji iko mbalimbali, hata ikiwa machomozo ni mamoja, basi miji hiyo inakuwa haipewi hukumu moja. Na ikiwa ipo karibu vile vile, lakini miji hiyo ina machomozo tofauti, pia haipewi hukumu moja. Lazima ipatikane machomozo yawe sawa na miji iwe karibu. Ala ayati hal, haya mengine mambo ya jitihadi, wapi mpaka wapi tufunge, wapi mpaka wapi tusifunge. Lakini kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukubaliane lazima kwa mujibu wa andiko hili, hadithi hii, vinginevyo hadithi hii tuikatae. Lakini kama tutakubali hadithi hii, basi lazima tukubali hivyo kwamba muandamo wa mbali haufanyi kazi mbali au hautendewi kazi mbali. Hili ningependa kukumbusha. Napenda niishie hapa leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah ikiwa nafasi ipo tutakuja kukumbushana masala ya Idi. Asanteni sana.